Tabasamu mfugaji na usahau hasara milele kwa kukata bima ya mifugo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Mwenyekiti wa UWT Taifa Ndugu Mary Pius Chatanda amekasirishwa na tabia ya baadhi ya wanasiasa wanaotafuta uungwaji mkono kwa wajumbe kabla hata ya kuanza rasmi kwa zoezi hilo, kwani linazorotesha juhudi za utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi zinazoendelea kufanywa na viongozi waliopo madarakani. Chatanda ametoa onyo hilo mkoani Ruvuma akiwa mgeni rasmi katika hafla ya kukagua vitendea kazi mbalimbali ambazo ni mashine za kukamulia alizeti, vyerehani, majiko ya gesi, ng'ombe wa maziwa, baiskeli kwa mlemavu na mifuko ya saruji kwa makundi mbalimbali.
Nasema tena, ni marufuku makatibu wa UWT wa mikoa na wilaya kuwaitishia waheshimiwa wabunge wajumbe ili waende wakawape 10,000 na kanga na kitenge. Ni marufuku. Ole wako, ole wako wewe mbunge, ole wako wewe mtendaji ambaye utafanya hivyo kinyume na utaratibu, hatua za kinidhamu zitachukuliwa dhidi yako. Twendeni tukawatumikie wanawake, wana changamoto chungu na nzima. Twendeni tukawatembelee wanawake, tuzungumze nao. Twendeni tuwatembelee wanawake, tutafute fursa ambazo kama hizi ambazo amezifanya Msongozi, tuwapelekee. Tunajua ukimwezesha mwanamke umeliwezesha taifa zima. Kwa hiyo nawaombeni sana, nawaomba na wale wengine ambao ndio wanakusudia kugombea, wanaojipitisha pitisha. Mimi ndio mwenyekiti wa UWT na kamati yangu ya utekelezaji. Ole wako mwende kuwatafuta au wajumbe mnaowatafuta na kuwapa 10,000 na kuwapa kitenge, nasema utajitazama. Tuwaache wanawake wabunge walioko madarakani watimize wajibu wao. Tuwaache waheshimiwa madiwani walioko madarakani watimize wajibu wao pamoja na wao, lakini na wao nawaambia kwamba ni marufuku kwenda kuwapata wale wanaowapigia kura. CCM oyee! Sio Dr. Samia Suluhu Hassan tu, ni kwa sababu ya kazi kubwa ambayo ameifanya ndani ya kipindi cha urais wake. Hakuna ambaye hajui, hakuna ambaye haoni mambo makubwa yaliyofanyika ndani ya halmashauri zetu. Amesema, ameeleza utekelezaji wa ilani hapa Jacqueline. Amezungumza masuala ya afya, amezungumza masuala ya miundombinu ya barabara, amezungumza masuala tu na nzima ambayo yamefanyika, masuala ya elimu. Tumeona ni lini iliwahi kutokea fedha zikatoka juu zikashuka kuja chini, tukawaambia wananchi mwachane na kuchangisha kuku, serikali inaleta fedha. Lini iliwahi kutokea? CCM oye! Imetokea sasa kwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana si wanawake tunasema haki ya Mungu piga ua, iwe jua iwe mvua, yawe matope, tutainuka naye. Lakini sisi kama wanawake tunazungumza hivyo, kazi yetu tutawashawishi wakina baba. Uongo kweli, wanawake wenzangu? Maana tusijisesemue tu, sisi wanawake lazima tuwashawishi na akina baba, kwa sababu tunataka asilimia 99.9 ya ushindi wa rais. Na akina baba tunawamudu. Uongo kweli? CCM oye! Sipendi kuelezea tunawamudu vipi, hata wao wanajua.
Katika hatua nyingine, mwenyekiti wa UWT Taifa amempongeza mbunge viti maalum mkoani Ruvuma Mheshimiwa Jackline Msongozi kumbuka makundi mbalimbali mkoani humo hasa akina mama, ambapo amewapatia vitendea kazi hivyo na kuwaasa wabunge na madiwani viti maalum kuwa karibu na akina mama, kwani ndio waliowapatia nafasi hizo wanazozitumikia na kuwatafutia fursa mbalimbali na mikopo ya salama, kwani ukimwezesha mwanamke umekuwa umewezesha familia.